Mpaka mtu ananiuliza wewe nini?
Na mimi natandikanga, nitakutandika leo, lakini sitakuchapa tena.
Amen. Pastor, inamaanisha.
Jameni, unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ndugu yangu ambayo nataka kusema?
Nataka tu nihug pastor. Niko na shida mingi sana pastor.
Utafunguliwa tu.
Niko wanted.
Ha?
Niko wanted saa hizi.
Uko wanted na nani?
Wanted. Tulikosana bibi, nikachukua kisu nikampiga, nikaribu nimuue, nikatoroka.
Ulimdunga?
Nilimdunga juu nilikuwa kazini,
Wapi huko?
naishi Bungoma.
Kwa nini nyinyi ndugu zangu Western mnachinjanga wake zenu?
Mimi sio mnini, mimi ni Mturkana, lakini nafanya biashara Western.
Wewe ni Mturkana. Hawa watu wa Western ndio walikupa hiyo roho.
Hapana, bibi
Si Waturkana pia wanapiganga watu risasi?
alinitusi tabia mbaya.
Lakini hata kama amekutusi tabia mbaya, wewe fikiria mtu anakudunga kisu kuna kaje?
Sikumdunga, alitushikana naye mikono ikamkata mikono.
Hapana, kama hukumdunga ulishika kisu ya nini?
Sasa ni ile tu hasira pastor.
Hasira inaelekea kwa kisu.
Sasa mimi sikujua na nikatoroka nikaenda Kisumu.
Ha? Kwa hivyo ulimdunga wapi?
Nilikuwa nataka nilimdunga hapa kidogo na tukakutana hiyo kisu
Ulidunga hapa kidogo na wapi?
na mkono hiyo kushikana kisu kuvurutana, akajikata na nikata.
Ukavuruta. Si akajikata. Kwani mtu anaweza kuchukua kisu na akajikata hivi? Ndugu yangu, unajua nitakuombea ushikwe.
Ni sawa pastor.
Ni sawa?
Sawa. Sasa hapana pastor.
Nikuombea ushikwe. Sasa ni vyema mtu kuongea kama yule msichana wangu. Unajua anasema moyo wake. Hakuna mahali shetani anamkamata. Yule kijana wangu anaongea moyo wake. Hata nikitoka huko nasema Mungu, sikuchoka bure. Unajua ile kitu nilikuwa nafanya hapo ndio nitafundisha kesho. Ukombozi kwa neno, kwa kinywa. Ukombozi kwa kutamka. Alafu ukombozi kwa mkono. Sasa wakati na kuongelesha, wakati ambapo unaenda huku na huku na huku, unapoteza wakati.
Lakini sasa pastor, huyu mwanamke
Sababu huwezi kuwa wanted kwa kukosa ambao eti mtu alijikata na kisu.
mimi ndio nilimkata, lakini mara mingi alikuwa akinipiga. Anachukua mpaka mwiko ananipiga na muacha.
Wewe mwanamke akikupiga ngumu, hata kumsukuma aende aangukie kwa kiti kule, sofa set asiumie. Hiyo pia ulikosa uchukue kisu, kwani ni ng'ombe?
Sasa pastor, yeye kuingia kwa nyumba alianza matusi, kunitukana mpaka mama yangu, kutukana mimi mpaka mimi.
Ni sawa, amekutukana mpaka mama yako, lakini ni nini wa kuchinjwa? Si ni kuku?
Sikumchinja pastor. Ile kisu tulibishana.
Haina neno. Sasa mimi nimeachana na wewe.
Pastor unisaidie.
Wacha serikali wamalizane na wewe, sababu you are innocent.
Unisaidie pastor.
Wacha serikali imalizane na wewe. Unajua mimi ni msichana, kwenu hakuna msichana.
Pastor naomba. Unayo.
Ukisikia mtu amemshikia kisu, huyo mtu utamfanyaje?
Atashikwa.
Wewe utamalizana naje na huyo mtu? Dadako ako na alama ya kisu.
Utapigana.
Sasa mimi nataka nitume maaskari mara ngapi? Heri mtu anayetubu makosa yake, wala sio mtu ambaye anasema alinifanyia hivi. Sawa, mtu anaweza akakutukana matusi mabaya, lakini kile unachofanya kukawa kibaya kuliko hata matusi yote. Lakini mtu huomba msamaha, hapa nimekosea, si ndio? Wajua yule msichana wangu hata hakuna mahali utamshtaki, sababu si anakwambia moyo wake, mimi nimekosea hivi, mimi nimekosea hivi. Yule kijana wangu hakuna mahali utamshtaki. Yule mwingine ambaye aliibia watu wako wapi? Yule wa kuingia na ukuta. Na siku ile akiongea DCI alikuwa hapo. Na amehojiwa, akahojiwa, akahojiwa na bado anahojiwa. Na anasaidia serikali kwa upelelezi na hakuna mtu amemshika.
Lakini ukianza kuniambia ni yeye ndiye alinitukana, mimi nakumbuka vile wasichana wa watu wamekuwa wakichinjwa. Inaniumiza sana. Sasa mtu akikosea utubu. Sawa.
Pastor.
Mtu akikosea nakiri, mimi nimekosea. Hauendi kusema ni yeye ndiye amenifanyia hivi. Sababu kwani wewe ulikosa matusi, matusi yananunuliwa? Si basi hata ungenunua matusi badala ya kumfanyia kitendo kama hicho.
Ndio pastor. Lakini sasa pastor, niliomba msamaha nikaenda kanisani, nikaambia pastor nisamehe, tukaongea kitu chini tukamaliza. Lakini sasa pastor wangu tena akakuja akaniambia mimi nishikwe, nikashikwa nikawekwa ndani. Kwenda ndani tukaongea tukamaliza. Ikawa mimi niko na matanga ya kazini yangu, alikuwa anataka tuzike kesho.
Alikufana nini?
Alitoka kanisani akaitwa saa 10. Alikuwa anaenda Lodwar. Sasa kwenda Lodwar wakarol na gari.
Mtu anakupigia,
Wakakufa watu wawili.
nipe hiyo simu nipokee. Tuko kwa ibada, tuko kwa ibada, tuko kwa ibada. Unajua kuna watu wengine hawana adabu, wakikuona kwa TV ndio wanakupigia simu ni kama hawaamini. Na wakati unateseka hawakupigii simu ya maana wakusaidie. Wewe uko na shida zako na akikuona kwa TV ndio anakupigia simu. Wakati unatafutwa na polisi hapigi simu. Wakati walala njaa hapigi simu. Wakati ndoa yako inavunjika hakusaidii. Mimi nitawalea, nitawalea hata mkizeeka. Sasa pasta wako akafanyaje?
Nikampigia simu nikamwambia mimi nimefanya makosa na nataka nikuje mbele ya kanisa nitubu, nisamehe. Tulikuwa tumeongea na mke wangu. Maana wakati nilitoroka Kisumu, nikaenda nikakaa Kisumu, nikapata pesa kidogo nikamtumia, nikamnunulia manguo. Tukuja tukakaa chini tukamalizana. Lakini sasa huyo pastor kumpigia ikawa anaongea tofauti na mimi. Anaambia mke wangu wanishike waniweke ndani. Sasa mimi wakati nikawekwa ndani, mke akaniacha, nikalala ndani. Kesho nataka niende matanga wapi? Lodwar Lokichar.
Umesema ndugu yako alikufa na nini?
Aliroll na gari.
Okay.
Alikuwa ametoka kanisani saa 10. Kaua watu wawili. Gari ni yake. Sasa wakati mimi nililala ndani, mke akaniacha. Nikafanya juu chini, nikatoka. Nikaenda Lodwar matanga. Kutoka matanga nikakuja mpaka wapi? Nyumbani. Kufika nyumbani wakaniwekea wanted, wakaniambia nisiwahi onekana, nikionekana watanishika waniweke ndani miaka 20. Nikatoroka, nikaenda nikafanya kazi West Pokot. Nilikuwa na pesa kidogo. Nikachukua, kuna kijana anaitwa Jackson. Jackson yuko wapi?
Alafu
Tukafungua hoteli. Fungua hoteli tukafanya kazi, Wapokot wakasema ni Mturkana. Wakatupia karibu watu wote, tukaacha hizo vitu. Tukaacha tu hivyo, jua mimi Waturkana Wapokot tuelewani. Juu penye tulikuwa tumeenda ni penye na mimi sijui, juu mimi nimelelewa Moi's Bridge.
na kwa nini huwa muelewani? Haya.
Sasa tukatoroka, nilikuwa nimeandika kijana Mluya, tukakuja. Kukuja hivi, huyu kijana akaniambia, juu sasa tuna nyuma na mbele, twende kanisa. Tukaenda kanisa inaitwa Winners Chapels. Kufika huko tukaingia, tukakutana na huyo kijana huko ndani. Tukaingia tukabatizwa, tukapigwa hizo chapels, tukaambiwa tumepewa miezi 3 kuwa tukua matajiri. Sasa wakati tulipashwa kwa hiyo kanisa, hiyo wazo ikatukujia vibaya. Tukakaa tuna nyuma tuna mbele. Huyo kijana akaniambia anaishi Eldoret. Tukakuja Eldoret kwake. Fika Eldoret kwake naye alifungiwa nyumba.
Kwa nani?
Kwa hiyo kijana wa huyo mwenye alikuwa amemwandika kazi huyo amepata vitu naye landlord amebeba vitu zake, hatuna nyuma na mbele. Nikamwambia niko na shilingi 6,800, wacha tuende wapi? Nairobi. Akaniambia twende Nairobi, tuingie wapi? Tuingie Freemason. Tukakuja tukapanda basi, tukaenda mpaka Nairobi hiyo saa, tukafika saa 12. Kufika hapo akaulizia, tukaenda mpaka mlimani pale hiyo kanisa,
Usitaje mtu sasa.
hiyo penye hiyo kanisa iko. Kufika kwa hiyo kanisa wakatuambia hiyo kanisa inafunguliwa kwa saa 3 ya mchana.
Ya mchana. Freemason.
Ya hiyo kanisa hiyo ya giza hiyo.
Haya.
Tukakaa hapo hivyo, saa 1 ikafika. Tukaenda paka kwa gate. Kufika kwa gate pale tukauliza soja.
Soja amejificha. Soja akatokelezea. Kutokelezea, unataka nini? Huyu kijana akasema yeye anataka kuingia, tunataka tuingie chama. Kwa sababu gani? Tukamwambia maisha imetushinda juu kanisa, tumeenda kanisa haitupei msaada.
Imeshindikana eh?
Imeshindikana, hakuna mtu anatusaidia. Akatuambia kama mko wanachama mtaruhusiwa kuingia, mkae mpaka saa 3, alafu wanachama wakuje ndio muingie nao. Tukakaa hapo hiyo Nairobi mpaka saa 3. Fika saa 3 tukaingia. Hatukubaliwa kuingia, tukasimama. Kuna gari ikiingia inaingia ndani na waongee na watu. Haya, tukaambia soja turuhusu tuingie. Akatuambia tafuta mwenye chama wa chama ndio waingize, kwa sababu Freemason ni walizaliwa wakiwa Freemason. Lazima ukuwe na mtu wa Freemason ndio akuingize. Tukaambia tusije tusaidie, wakatufukuza hapo. Tukapata mtu mwingine, mtu akitoka ndani kwa hiyo kanisa aongei na mtu. Hata hawezi kusalimia, anatoka tu kama hata ukimwongesha hivi anakataa, anatoka. Gari kitoka huko ndani kama anaongea na mtu. Tukakaa hapo na kijana tukazunguka, tukaambiwa kuna ingine tena huko juu, tukatafuta hiyo ingine tukapotea. Nikamwambia kuna mzee akakuja hapo na alikuwa anataka kuingia. Akasema kuna ingine iko Mombasa. Tukapanda trailer. Tukapanda trailer Mlolongo. Tukiwa wawili tu kuja mpaka Mombasa. Kufika Mombasa, kala pale Marekani. Asubuhi tukaenda wapi? Mombasa. Kufika Mombasa tukashuka town. Huyu kijana akauliza. Akasema iko imeandikwa Freemason Temple. Iko karibu pale na Veri. Tukazungukia huko nyuma. Tukapata imefungwa. Tuka pale penye imefungwa hapo, tukauliza askari mwingine hapo, madam. Tukauliza hii kanisa inafunguliwa saa ngapi? Akamwambia yeye haijaifunguliwa. Tukauliza mwingine anauza gari haijaifunguliwa. Sasa sisi nikaambia sasa huyu wacha twende Likoni kwanza. Sababu huyu kijana tumetembea naye hajaipanda veri. Mimi nimeipanda veri. Kaambia twende Likoni. Fika pale kwa hiyo veri ikapanga watu, tukapanda stairs ya juu. Nikamwambia huyu rafiki yangu, hii maisha imekuwa ngumu, wacha nijitupe kwa maji niende, kwa sababu yeye naye amenyamaza. Kufika pale nikaenda mbele ya veri nikasimama. Kusimama, kuna mama mmoja alikuwa amekaa ameshika hii kitambaa. Kitambaa hii ya white ameshika na ako na mtoto. Sasa mimi nalia machozi. Penduka hivi wakati niliona kitambaa nikakaa sasa nimeishiwa na nguvu. Nikaambia huyo bwana, naona twende ng'ambo alafu twende kanisani. Wapi? Kwa Pastor Ezekiel. Hivyo nikabaki hivyo. Veri hiyo wakati hiyo veri ilishafika mbele huko ng'ambo, tukashuka. Tukatembea pale Likoni kidogo, tukaingia tukapata kitu kama hoteli, tukakaa hapo. Hatuna hata shilingi. Tukakaa, msichana tuwasaidie nani? Tukaambia ngoja kidogo, tunatafuta pesa kwa simu. Na huyu kijana akajua ni mliwa yao. Kidogo akatuletea pombe ya mnasi kama maziwa, nikafikia ni maziwa. Akatugawa, tukagawa kidogo, tukakunywa kidogo. Huyu bwana akasema ai, kitu ni kali. Tukakunywa hapo. Huyu kijana nikamwambia huyu kijana, tunataka tu the final. Tumejaribu kila kitu. Mungu ametukataza. Twende tu kwa Pastor Ezekiel kanisani. Na ikabaki hivyo. Tukatoka hatuna shilingi, tukaanza kuja mguu. Ilikuwa saa 8, tukakuja mguu mpaka pale katikati. Ikawa nilikuwa na shilingi 300 kwa simu.
Vijana, nilinunuanga betri mpya. Kwa hivyo hakuna haja ya kubadilisha badilisha kamera hivi. Nilinunuanga betri mpya. Hiyo sitaki.
Ikawa nilikuwa na shilingi 300 kwa simu. Sasa hiyo mbio ni kukuja tu kanisani kwa Pastor Ezekiel tu. Hata huyu bwana hajai kuja Mombasa na hata hakujui. Ni msanii.
Sasa ndio mumefika hapa.
Tukakuja pale kufika pale katikati, tukaomba gari pale, ikakataa, kusimamisha magari ikakataa. Tukaomba ni gari nyingine, tukalipa shilingi 300. Ikatuachia pale junction. Tukajaribu kuangalia mataa, hatuoni mataa. Tukakuja hapa mpaka saa 6 usiku. Kufika pale getini tukaingia kanisa. Soja akatuambia hapo waruhusu watu kwa kanisa. Tukafukuzwa, tukarudi tukalala nje kwa mavibanda. Asubuhi saa 11, saa 10 sisi ndio watu wa kwanza kukuja hapa kanisani. Tulikuwa na uzito. Wakati kutoka kanisa nikaambia Bwana unasikiaje? At least saa hizi hiyo mawazo imeisha. Jumapili tukakunywa meza ya Bwana. Tukasikia njaa, tumeenda siku ngapi njaa hapa? 3. Tukaenda pale kwa hoteli. Tukakaa pale, sasa watu wanaenda kukula. Tukakaa pale, hatuna hata shilingi. Huyo bwana akapata mama mwingine pale amekula mabaki ya mchele.
Sasa ndugu, tuongee kuhusu ile story.
Sasa mko hapa, mke wako anaendeleaje?
Mke wangu saa hizi tunaongea hivi, tuliongea naye juzi kutoka kanisani hapa. Akanitusi, nikamwambia mimi niko kanisani, nimekuja kutafuta Mungu, nimejisalimisha, nataka nirudi kwangu. Akanitusi, atuwe na huyo pasta wako, sisi wote ni wajinga. Nikamwambia kenye naongea sio wewe, lakini najua Mungu.
Unge ile tatizo uko nalo ambao inanikosanisha na wewe, kwamba nikikuuliza habari za huyu mwanamke unaniambianga mabaya yake. Hakuna siku unaniambia pastor, unajua nilimuumiza mke wangu na jambo hili silipendi, na ningetamani Mungu anifungue nisije nikawa na hasira ya kuumiza mtu, sababu kudunga mtu ni kisu ni sawa na kuua, na mimi natamani niishi kwa amani, kilichokuwa ndani yangu kiondolewe. Mtu wa kufunguliwa haongei mabaya ya mwingine, mtu hujisemea ya kwake. Ukiwa hivyo kufunguliwa ni ngumu, sababu unaona mtu mwingine. Mimi huwa nasema ya kwangu, jameni, mimi ndio nilikuwa na kasoro. Umesikia nikiongelesha ile msichana wangu, nikamwambia mtoto wangu, mimi nilikosea wakati fulani na singetamani mkosee. Na hiyo ndio njia inatusaidia ama inanisaidia kuwaongelesha hao vijana. Wewe ungekuwa remorseful kuhusu kile ulichofanya na uache kusema amenitusi, amenitusi. Sasa hata kwa yale uliyofanya, wewe ungekubali dadako aende aolewe na huyo mtu?
Singekubali pastor.
So tukianzia hapo mtu husamehewa na Mungu. Lakini tukianzia kwa kujitetea kwa kosa nililofanya, kwamba nasema yule amenifanya, kwani matusi ni matope? Matusi ni uzi inashonwa kwa nguo. Hata mtu akikutukana hapa na utoke uende Mombasa, kuna mtu atajua umetukanwa. Lakini mtu akikudunga kisu hapa, hata miaka 10 si alama itabaki. Inabaki hapa na inabaki wapi? Rohoni mwako. Wewe ungeomba mke wako msamaha na uombe Mungu akusamehe.
Pastor, nimemwomba msamaha, ndio maana nimekimbia hapa. Nimekaa hapa kama siku 6. Hatuna varanda, hatuna mahali pa kula, lakini tunakuja kwa Mungu.
Kuna mtendakazi nilimsimamisha jana, akanitumania message, Pastor, mimi nimelipa gharama. Namuuliza gharama gani na unaishi kwa hostel zangu? Mimi nimelipa gharama hii New Life. Oh. Muuliza, wewe unalipa gharama, mimi nikienda wapi? Hata wakati mimi nashikwa mlipoteanga. Mtu wa kutubu haanzi na kujitetea. Mtu wa kutubu hunyenyekea.